Kwa ulonijalia, uhai bora umenipa, umenilinda Baba, pokea hiki Baba kama shukrani zangu.
Na ndugu watazamaji wa kipindi chetu cha Jamvi la WAWATA, leo tuko na wenzetu wa parokia ya Chamazi ambao kimsingi wanasherehekea siku yao ya WAWATA, yaani WAWATA Day. Siku ya leo tutasikia mengi kutoka kwa wana WAWATA wa parokia hii ya Chamazi. Wamejiandaa vizuri kwa sababu leo ni siku yao ya kwanza kabisa katika uzinduzi huu wa kikundi cha WAWATA ambacho kimsingi ni chama cha kitume kama vilivyo vyama vingine vya kitume. Mimi mtangazaji wenu wa kawaida kabisa Graciana Daudi Rwakibarira, karibuni sana.
Nikasema kweli mama ni mtu wa kuheshimu sana. Kuna watu wanatukanaga lugha fulani fulani hivi, lakini hawajui mama. Wangekuwa na tafakari mama. Nikasema mama ni mtu muhimu sana. Na mimi nikasema ningekuwa mwanamke ningezaa mara moja tu, singerudia tena. Lakini cha kushangaza sijui imewekwa muujiza gani pale. Anapata tabu sana kujifungua, lakini utashangaa tena mjamzito.
Ndugu watazamaji, kama mnavyosikia, haya ni mahubiri ya paroko wa parokia ya Kutukuka kwa Msalaba Kizuiani, ambaye kimsingi ndo aliyeendesha misa hii.
Ameshasahau. Jana vizuri ameshasahau. Utakuta mwingine. Lakini nikapata somo kwa kina mama ni watu wa kuheshimu sana. Na mimi wanapenda amani sana. Mama alikufa, mimi nilipata miaka 2 sijafanya.
Mahubiri yake yalikuwa ni yanagusa na kimsingi alitulenga waumini na aliwalenga hasa wanawawata ambao walikuwa na sherehe yao hii ambayo imefana sana.
Mbona wako sija. Kwa nini mama alikuwa anapenda? Nikija nyumbani kutoka shule chakula, mama yuko.
Sasa tuendelee kuyasikiliza mahubiri.
Nisipomwona mama sina raha. Mama anaondoka. Kwa hiyo akafa. Na unaweza ukaimagine nyumba ambayo haina mama inakuwaje? Ukienda kila kitu baridi, kila kitu hakiendi. Nini? Baba yupo lakini hawezi kufanya kama mama. Kwa hiyo kina mama, leo ni siku yenu, tunatakiwa kutafakari kuhusu kina mama. Tukae pamoja. Tuna changamoto mbalimbali, lakini tunatakiwa tuwe pamoja. Sisi tunamwangalia Bikira Maria. Bikira Maria naye alipitia matatizo haya, alijifungua. Na alijifungua nani? Mungu. Mungu ambaye ni Yesu. Ni mtoto wa pekee kabisa. Na Bikira Maria matatizo yanaanza tangu ameanza kuchumbiwa. Ameshachumbiwa alafu naambiwa sasa malaika anakuja na kuambia utapata ujauzito. Na wewe umeshachumbiwa yuko na Yusufu. Katika mazingira ya sasa hivi unaweza ukaelewa kwamba binti anachumbiwa alafu ni mjamzito, umwambie na yule mwanaume aendelee naye. Si matatizo hayo? Ungekuwa kina baba anaambia binti yako unataka kufunga ndoa ni mjamzito, umeenda kupima afya, mbona ni mjamzito? Akwambie kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Taamini. Ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Au binti Bikira Maria arudi kwa wazazi wake aambie nina ujauzito lakini kwa njia ya Roho Mtakatifu. Wazazi mnaamini? Binti yako yuko shule amerudi akwambia ni mjamzito. Mwanangu mbona umebadilika? Utanieleza. Anakwambia mama, hata mimi sijui hata mwanaume wake, lakini hii ni kwa uwezo wa Roho. Nasikia Roho Mtakatifu kweli ushike njoo kule. Lazima unieleze. Kwa hiyo Bikira Maria ameanza tangu mwanzo naye kupata matatizo haya. Lakini alikuwa anapata nguvu tu, na hapo anaongea na malaika ndiye anayeongea naye. Mpaka amejifungua. Amejifungua nani? Mwokozi ambaye ni Yesu mwenyewe. Kwa hiyo mambo haya aliyapitia. Na amekuwa na mwanaye, amempenda, amemtunza, amemlea kama binadamu. Mpaka anakuwa, anaanza kufundisha, anaponya, anatoa mapepo, anafundisha, anateswa, Anauawa, Bikira Maria yufanyaje? Yupo naye mpaka Yesu anakufa msalabani. Kwa hiyo Bikira Maria huyu ni mama ambaye sisi kama WAWATA tumemchagua msimamizi wetu kwa sababu aliishi hapa duniani, alipata matatizo, lakini alikuwa anamlea mtoto ambaye ni wa pekee, ambaye ni Mungu, lakini alikuwa vile vile binadamu. Sisi wakina mama tuna jukumu kubwa la kulea. Ukiangalia katika uumbaji, sisi tunacheza asilimia kubwa katika uumbaji. Mama anapokuwa mjamzito anachukua mtoto miezi mingapi? 9. Na bado mtoto akijifungua mtoto wa binadamu sio kama wa wanyama wa porini. Mtoto wa mnyama porini akizaliwa leo kwanza ameshasimama, ameshafanyaje? Ameshaanza mbio kukimbia. Wa binadamu miezi mingapi mpaka mtoto ajitegemee? Kwa kina mama tunazaa watoto, atakuwa padre, atakuwa mwalimu, atakuwa mfanyabiashara, atakuwa askofu. Tumezaliwa na kina nani? Tumezaliwa na kina nani? Akina mama. Kwa hiyo akina mama leo inaweza kufika wakati fulani akina mama na watoto wawili, sisi tunatakiwa tusimame, au akina mama ambao wamekata tamaa namna hiyo, tuwe nao, tuwape nguvu. Katika Injili tumesikia Bikira Maria ameenda kumtembelea Elizabeth, tutembeleane na kupeana moyo, tuwatembelea kina mama wenzetu. Kuna wakati fulani siku hizi dunia inavyokuwa, tunafika mahali tunakuwa na ubinafsi. Unapoenda kutembelea kwa mgeni, unaanza kwani inanihusu, inanihusu, anasema inanihusu, kweli si matatizo yake, aendelee na lakini Mkatoliki kwa watu wenzako unamruka pale, ana shida lakini hamtembelee. Tunatakiwa tutembeleane, sio tu tunatoka huku tunakutana hapa kanisani, lakini kwenye jumuiya zetu tutembeleane. Sasa siku ya leo wakina mama wa Chamazi, parokia mpya, paroko alikuwa ananiambia hii itakuwa ni sherehe ya kwanza ya kina mama kukutana hivi. Basi Mungu awatie nguvu, msimame imara, mchukulie kama Bikira Maria alivyosimama imara mpaka mwisho, hakukata tamaa, akapalizwa mbinguni. Na sisi tunatamani na sisi twende mbinguni, ingawa lazima tufe, lakini kufa sio mwisho. Tuombe Mama Bikira Maria atuombee na sisi, ili pale yeye alipo na sisi tuweze tukawepo. Tumsifu Yesu Kristo.
Kama mnavyosikia katika misa hii, wanawawata pia wametoa vipaji vyao kama mnavyoona na mnavyosikia. Wametoa vipaji vyao, wamejiandaa kweli kweli, wametoa vitu vya aina mbalimbali kama mnavyowafahamu akina mama wakiamua kujiandaa wanajiandaa kweli kweli. Vitu vingi, kuku, mayai, mboga, matunda, sabuni, mchele, sukari na vitu vingi kama mnavyowafahamu wanawawata wanavyojiandaa. Wakiamua kufanya wanafanya kweli kweli, na leo wamefanya kweli kweli katika parokia ya Chamazi. Endelee kuwatazama na tusikilize wimbo ambao umeimbwa na wanakwaya wetu, wako wanaendelea kuimba kama mnavyosikia, ambao ni wimbo mzuri na unatoa ujumbe mzuri kweli kweli.
Watazamaji, kama mnavyosikia wa Jamvi la WAWATA, tunaendelea kusikiliza wimbo ambao kimsingi ni wa shukurani. Ni wimbo wa kumshukuru Mama Maria ambao umeimbwa katika misa hii. Kwa kweli ni wimbo ambao ni mzuri, ni wa kumshukuru Mama Maria, ukizingatia kwamba tumemaliza mwezi wa Rozari, na kwa hiyo wanakwaya wamelizingatia hilo la kwamba tuna sababu kubwa ya kumshukuru Mama Maria katika yote ambayo ametujalia. Tuendelee kusikiliza wimbo huu.
Ninamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia uhai na hasa kutujalia siku ya leo tumekutanika wakina mama wa parokia hii ya Chamazi kwa mara ya kwanza kusherehekea sikukuu yetu ya Mama Bikira Maria. Leo tunafunga mwezi wa Bikira Maria kwa sherehe kubwa sana. Tumshukuru Mungu kwa hilo. Lakini pia napenda kuchukua nafasi hii kumshukuru Father Robertus Mrema, ilifanya huku
Ndugu watazamaji wa Jamvi la WAWATA, paroko pia wa parokia ya Chamazi, pamoja na kwamba sio yeye aliyeongoza misa, lakini alikuwepo, tunaye, na sasa kwa kweli ametumia muda huu na anatumia muda huu, anaendelea kutumia muda huu kuwashukuru wanawawata.
kwa short notice, kwa muda mfupi sana, lakini alikubali kuja kufanya misa ya sherehe ya leo ya kina mama wa parokia yetu. Nasema asante sana baba, na tunakushukuru kwa yote matoleo yako.
Amewashukuru katika yote ambayo wameyafanya, ameshukuru kwa kuandaa sherehe yao, amewashukuru kwa mapaji ambayo wameyafanya, lakini pia amewashukuru kwa maandalizi yote ambayo wameyafanya na uzinduzi wao rasmi ambao umefanyika wa kuzindua sasa rasmi chama hiki cha kitume cha WAWATA ambacho kwa kweli ni jeshi kubwa katika kanisa Katoliki.
Ninawashukuru wakina mama wote, hasa wale waliojitoa kufanikisha sherehe hii, hasa viongozi wa ngazi ya parokia, wa watu, watangazaji, kuka kila jumuiya, kutoa semina, kueleza maana ya WAWATA ni nini na kadhalika. Hatimaye leo tumefika siku ambayo tulikuwa tunaihamasisha. Ninawashukuru sana kwa kujitoa kwao na kufanikisha sherehe hiyo. Ninaomba wazidi kushikamana ili waweze kuleta mema katika parokia yetu na hasa mazuri ya roho na mwili. Lakini baada ya kusema hayo, kama tulivyokuwa tumeelekezana, leo tunazindua rasmi mfuko wa WAWATA. Mfuko huo utafanya kazi hii: wakina mama wote wa parokia hii watajenga groto la Mama Bikira Maria. Makofi. Kwa hiyo leo tunazindua rasmi ujenzi wa groto la Mama Bikira Maria, lakini mfuko wa WAWATA pia utafanya kazi ya matendo ya huruma, alafu kuwawezesha viongozi wetu kwenda hapa na pale kwa ajili ya mikutano ya kijimbo na dekania na kadhalika, ili tuwe na mfuko na ujue kwamba kina mama wana jukumu kubwa la kuwalea mapadri.
Watazamaji wa Jamvi la WAWATA, katika misa hii na katika sherehe hizi bado tumeendelea kuwa na mambo mengi, na sasa tunayo shughuli moja ambayo inafanyika, na shughuli hii ni ya kuchangia mfuko wa WAWATA. Na katika kuchangia mfuko huu wa WAWATA wameshiriki WAWATA, lakini pamoja na WAWATA kama tunavyofahamu, pale palipo na WAWATA basi kuna UWAKA, na pale palipo na UWAKA basi kuna WAWATA. Kwa hiyo wameshiriki pia UWAKA, wamekuja kuwasupport, wamekuja kuwapa nguvu WAWATA katika sherehe hizi, lakini pia Katika kuchangia mfuko wao. Kwa hiyo tunaendelea kumshukuru Baba Paroko, Baba Romani Lipili, ambaye ameendesha uchangiaji huu, ambaye amesimamia uchangiaji huu. Tunamshukuru sana kwa sapoti yake. Tunamshukuru sana Baba Paroko. Ndugu watazamaji wa Jamvi la WAWATA, tunawashukuru sana kwa ushiriki wenu katika sherehe hizi za WAWATA Day katika parokia ya Chamazi ambayo iko katika dekania mpya ya Mbagala. Manake sasa hivi Chamazi imeguka kutoka katika dekania ya Kigamboni, sasa ni dekania ya Mbagala. Kwa hiyo tunawashukuru sana kwa utazamaji wenu mzuri. Tunawashukuru sana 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 kwa jinsi gani ambavyo mmeshiriki, na tunazidi kuwakaribisha kuendelea kuangalia kipindi chetu cha Jamvi la WAWATA, lakini pia msikose kufuatilia kipindi hiki kwenye Vipaji Online TV. Ni mimi mtangazaji wenu wa kawaida kabisa Graciana Daudi Rwakibarira. Karibuni sana.
Leo nimeifurahia sana kwa sababu ndio siku yetu ya kwanza kusherehekea siku hii ya mama yetu Bikira Maria. Tunamshukuru Mungu na nina furaha ya ajabu sana. Naitwa Stella Simoni.
Sifa Yesu Kristu. Leo tunasherehekea sherehe ya Mama Bikira Maria. Kwa hiyo wana parokia Mtakatifu Clara wa Asizi Chamazi pamoja na kigango cha Mtakatifu Luka Mwinjili Vigoa, tunasherehekea leo sherehe ya Mama Bikira Maria. Tukiwa wamama ambao ni wamama wengi, tumekuja kwa ajili ya kusherehekea Mama Bikira Maria. Kwa hiyo tunaomba tuungane kwa pamoja tukijua kwamba Mama Bikira Maria anatuombea na kutusaidia katika mambo mbalimbali. Zindua mfuko wa WAWATA katika parokia yetu ya Mtakatifu Clara wa Asizi, na pia tunazindua ujenzi wa groto la Mama Bikira Maria, tukitafuta namna ya kuanza kuwezesha mfuko huu wa WAWATA katika parokia yetu pamoja na groto ya Mama Bikira Maria. Tumsifu Yesu Kristo.
Naitwa Judith Gaspar, natokea parokia Mtakatifu Clara Chamazi. Leo ni sikukuu ya Mama Bikira Maria, siku ya kupalizwa kwa Mama Bikira Maria. Nimefurahi siku ya leo, tumekusanyika wamama WAWATA, tumeisherehekea vizuri sana siku ya leo. Nikiwa kama mama, ninaifurahia sana siku hii kwa sababu hakuna kitu kingine duniani kama mama. Hivyo tukiwa kama wanawake tunatakiwa tuipende siku hii ya kupalizwa kwa Mama Bikira Maria mbinguni, na waalika tupende kushiriki katika siku hii bila kukosa. Nikiwa kama Mkristo najivunia kuwa muwata, najivunia kusherehekea siku hii ya Mama Bikira Maria kupalizwa mbinguni. Asante.
Namshukuru Mungu kwa siku hii ya leo. Ni siku ya pekee kabisa kwetu wanachamazi, kwa sababu ni siku ambayo hatujawahi kuifanya sherehe kama hii tukiwa parokia. Sisi ni parokia mpya, ni mara yetu ya kwanza kufanya sherehe kama hii ya Mama Bikira Maria. Tumefarijika sana. Pia wamama wengi wamehamasika kupitia sherehe hii. Ni sherehe ambayo kwetu sisi ni ya mfano, ni ya kuwafanya wamama wengi, imewapa chachu kujua kwamba utume wa Mama Bikira Maria ulikuwa ni wa aina gani. Kwa hiyo tunapenda kusema tumejifunza kupitia hii sherehe na tutaendelea kusimama imara kumuenzi mama yetu Bikira Maria. Na hii sherehe imetufanya tumefanya mambo mengi sana ambayo hatukuweza kuyafanya. Kwa hiyo ni sherehe ambayo wamama wengi wamefurahi na tumefurahi sana. Kwetu imekuwa ni faraja.
Sana. Tunawashukuru mababa wote waliotuongozea misa, tunawashukuru viongozi mbalimbali na wageni mbalimbali walioshiriki nasi siku hii ya leo. Tunasema asanteni sana na tunawaomba muendelee kutuombea ili tusirudi nyuma, tuendelee kusonga mbele katika kulijenga nyumba ya Bwana. Naitwa Lutugeria Hebuka, ni mweka hazina wa parokia ya Chamazi.
Naitwa Neema Leonardi na sali parokia ya Chamazi Mtakatifu Clara wa Asizi. Leo tulikuwa na sherehe ya kufunga mwezi wa Mama Bikira Maria WAWATA wote hapa parokiani. Kweli sherehe imefana, maazimio ya WAWATA ni mazuri na yanatia moyo. Maazimio hayo yakiwepo kujenga goroto hapa parokiani na pia kufungua mfuko wa WAWATA hapa parokiani kwa ajili ya kutunisha mfuko wa WAWATA, na pia baba paroko amesema pia atafungua akaunti kwa ajili ya WAWATA hapa parokiani kwa ajili ya kutunisha huo mfuko wa WAWATA. Pia nawakumbusha au nawaambia WAWATA wote popote mlipo kwamba tushikamane WAWATA kama WAWATA maparokiani kwetu. WAWATA ndio wamama wa kanisa, wamama wa kukuza kanisa, na pia wamama tumjali Mama Bikira Maria, kwani ni mama yetu na sisi ni watoto wake. Tumuombe Mama Bikira Maria, anaweza kututendea makuu, na tukimuomba kwa bidii na tukisali rozari, basi matunda tunayaona kama wenzetu walivyotoa ushuhuda hapa katika maazimio yetu ya sherehe hii. Niwatakie sikukuu njema. Karibuni tumtumikie mama. Tumsifu Yesu Kristo.
Nikutolee sadaka gani ikupendeze Muumba, kama shukrani zangu kwa ulonijalia. Uhai bora umenipa, umenilinda Baba, pokea hiki Baba